NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Kumejitokeza wimbi kubwa sana la mitambo tunaita ya elution kama mnavyoona hapa. Okay, mitambo ambayo inapika au inachemsha dhahabu kwenye maeneo ya makazi ili kupata ile dhahabu ambacho ndio kidonge chenyewe. Tatizo kubwa ni kwamba kisheria mitambo kama hii inatakiwa iwe kwenye maeneo ya migodi kule ambako dhahabu inachimbwa, au kwenye leseni ya processing kule mahali ambako kuna vat leaching, kule ambako una leseni kabisa ya kufanyia uchenjuaji wa madini. Ni maeneo ambayo yanakuwa yametengwa maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Kule kunatumika kemikali kama za asidi, kuna cyanide, kemikali ambazo kimsingi zinakuwa na miundombinu ya kuzihifadhi zisiende kwenye mazingira. Lakini kwa miaka ya karibuni kumejitokeza wimbi kubwa la mitambo hii ya elution kujengwa kwenye makazi ya watu. Bahati nzuri kuna halmashauri ambazo zimefanya vizuri. Okay, kuna halmashauri ambazo zimetenga maeneo ya viwanda ambayo ndio maeneo elution zinatakiwa kuwepo. Na wamefanya hivyo makusudi kwa sababu ni maeneo ambayo mitambo hii inatoa mvuke wenye sumu. Sumu hizo zinatoka kwanza kwenye kemikali za asidi, zinatoka kwenye cyanide na kemikali ambazo kimsingi mtu anapozivuta zinaathiri mapafu yake na afya yake kwa ujumla. Kwa wale wote wenye mitambo ya elution iliyoko kwenye maeneo ya makazi waiondoe mara moja. Hili halina mjadala, na tunawapa mwezi mmoja kufika tarehe 1 mwezi wa 9 tunaanza ukaguzi kuona mitambo yote imeondoka kwenye maeneo ya makazi, mitambo inayochemsha kutoa dhahabu. NEMC tutapita, tutakagua, tukikuta huo mtambo bado unafanya kazi, adhabu ziko wazi kisheria. Utajiandaa kulipa kati ya milioni 10 mpaka bilioni 10 faini. Hapo tutaangalia kosa lako lina ukubwa gani. Kimsingi, zioneni halmashauri husika, ziwape maeneo, mwende mkajenge hizo elution. Hatuwezi kuona afya za wananchi zinaathirika pasipo wao kujua. Hiyo ni kunyang'anya haki ya msingi ya kikatiba ya wananchi ambao wanapaswa kuishi kwenye mazingira yaliyo bora, mazingira ambayo ni salama, ili waendelee kulitumikia taifa letu. Watoto wadogo wanaishi kwenye nyumba hizi zilizopo karibu, huwezi kujua, baadaye unasikia kwamba mapafu yametoboka, wewe hujui chanzo ni nini, kumbe ni watu ambao wamekiuka sheria kwa kujenga mitambo kama hii maeneo pasipohusika.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.